By the way, msanii ALIKIBA ametoa ngoma yake mpya On Fire, one of the best song kwa ALIKIBA, lakini pia melody, namna ambavyo ALIKIBA ameweza kuandika mashairi yake humo ndani ameweza kuyapitia. By the way, kuna kile kipande ambacho kimesema kwamba umenyimwa hata figa mbaya, umenyimwa hata sura mbaya, umenyimwa hata tabia mbaya. Ni kwamba mrembo ambaye amenyimwa vitu vibaya vyote Mwenyezi Mungu amemnyima. Lakini kuna verse ambayo anasema haya sio mapenzi, ni baraka. So ushawahi kuwaza kwamba siku moja kumwambia mpenzi wako kwamba haya ambayo mimi tunafanya tunakutana, ama mimi haya ni baraka, so mapenzi tu, ni zaidi ya baraka, kwamba Mwenyezi Mungu ametupa upendo wa ajabu zaidi yetu. So ALIKIBA ameweza kuandika baadhi ya verse kupitia ngoma yake mpya On Fire. Video amefanya director Sesam Amini. One of the best video pia. Tunaona video rahisi lakini ni kali sana. Setup zimebadilika badilika, setup zipo kama aina tatu hivi. Moja inapiga vinanda pale piano, nyingine yupo katika background nyeupe and then wao paja black fulani hivi, ni very creativity. Nyingine ALIKIBA yupo ndani ya gari anamwimbia mrembo, girl on fire, ukidance slowly uko fire, ukidance haraka pia uko fire. So as long as vyovyote vile ambavyo huyu mrembo akidance kwa ALIKIBA bado yuko fire. Sasa mchongo uko hivi. HARMONIZE ametoa video yake ya Zanzibar, iko na Bruce Melodie kutokea Rwanda, na one of the best video by the way. Mpaka hivi sasa ni video ambayo pia imetazamwa na watu wengi sana. Ukijaribu kuingia katika mtandao wa YouTube sasa hivi, ALIKIBA ngoma yake na One Day iko trending namba 13, ana viewers 199,000. Ngoma yake na siku moja toke video peke yake. So hapa HARMONIZE amemzidi ALIKIBA kwenye trending, na ALIKIBA alifanya promo kwamba this time ni zamu yake yeye kutoa ngoma, na nafikiri ameanza na hii On Fire baada ya Mahaba pia. Of course Mahaba pia ilifanya vizuri, siku hizi hakuna mahaba. Ehe, nafsi yangu ni ya Ema na nini na nini. So ukija kwa HARMONIZE hapa, yeye HARMONIZE ametoa video ya Bruce Melodie, yeye ina siku 4, iko trending namba 5. So gap lao hawa wawili ni siku 3 tu. Umeona eh? Ni siku 3 tu. So kuna mtu mmoja alienda kwa HARMONIZE hapa alimsifu kidogo nude sex message 1%. So kuna kitu ambacho amekifanya HARMONIZE. So ni kitu ambacho kizuri. Huyu jamaa amemsifia by the way. So unaweza kuona HARMONIZE amemzidi bado ALIKIBA, amemzidi trending this day. So tutegemee katika hizi siku ambazo za hivi karibuni HARMONIZE atashusha chini ALIKIBA, kwa sababu On Fire ngoma ambayo mpaka hivi sasa yeye ALIKIBA ametoa na promotion ameifanyia just kidogo. Unafahamu ALIKIBA sio mtu ambaye anafanya promotion kazi zake. Ni mtu ambaye promotion huwa hazifanyi mara kwa mara. Ni mtu ambaye anaacha kazi yake ijiuze mwenyewe. So ni mtu ambaye ana believe hivyo. So maybe anaweza akapata milioni 10, lakini ikawa ni milioni 10 ambayo hajaitumia kupata hela, yani kuingiza hiyo hela. So compare na mtu ambaye anafanya promotion kwa milioni 5 and then anaingiza milioni 10, na maana faida ni milioni 5, milioni 5 imepotea kwenye promotion. Lakini kwa ALIKIBA huwa hamwagi pesa nyingi kwenye promotion by the way, lakini very very creativity audio, very creativity video. So director Sam amefanya kitu kizuri sana. So HARMONIZE still bado yuko juu ya trending ya ALIKIBA, yuko namba 5, ALIKIBA yuko namba 13. So ni swala la muda kuamua kwamba nani atakuwa ni mkali zaidi kwa hizi nafasi ambazo zimebakia hivi karibuni, kwa sababu bado mambo ni ya moto. HARMONIZE nafikiri kesho anatoa tena video, kwa sababu alisema Ijumaa after Ijumaa, ni party after party. Maybe atatoa video kwa sababu leo ni tarehe 18, kesho tarehe 19. Maybe atatoa video HARMONIZE kwa sababu alisema kila baada ya Ijumaa itakuwa ni sikukuu ya burudani kwa upande wake yeye. So ALIKIBA bwana, lakini pia ALIKIBA ana surprise kwa sababu ana show tarehe 20 nafikiri maeneo ya Superdome pale. So maybe inaweza ikawa one of the best show kwa ALIKIBA, au sio? So unaweza kusubscribe, usiache kutufollow kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uwe wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa zetu, au sio?